Chanjo dhidi ya ugonjwa wa Corona imeanzishwa rasmi Ijumaa hii tariki 28 mwezi wa 5 mwaka huu. Ni chanjo ya AstraZeneca ambayo imeanzishwa na kutolewa kwa wakaaji wa Uvira kwa hiari yao. Huku Kifara Kapenda Kikimea, makamu wa mji wa Uvira, ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kupata chanjo hiyo ya virusi vya Corona na kusema kwamba kilichosababisha yeye kupata chanjo hiyo kwanza ni kuwa na uaminifu wa kiongozi wa taifa la Kongo Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi dhidi ya kutafuta kukinga taifa lake. Pili ni kwa kuwa daktari wake amemwambia kwamba chanjo hiyo haina madhara yoyote.
Nimekubali kuchanjwa kwa niaba mbili. Ya kwanza ni kuhusu nchi yetu République Démocratique du Congo. Mkongomani yeyote anajua leo kama mkongomani wa kwanza mwenye anatu représente sisi wote ni président de la République, le président Antoine Félix Tshisekedi. Yeye njo anakamata ba mesures mbalimbali juu ya kukinga nchi ya Kongo na wakaaji wa Kongo. Hii banasema vaccination ni kujikinga. Alors mtu savle président de la République kwa kutafuta kukinga wakaaji wake aliona kama il faut aruhusu hii vaccination. Kwa kweli kitendo cha kwanza kinituma nifanye hii kitendo ni hiyo kuwa na confiance ya président de la République. Njo mwenye kutuongoza, njo savle driver anaambia angalisho, tuko fasi fulani, mnapaswa kufuata. Cha pili, mimi niko mwanadamu, nagonjwa kila mara. Nikigonjwa naenda kutafuta wa daktari yani waganga jua nitunze. Nitaenda namwambia mganga nasikia hivi, nasikia hivi, nasikia, ananipatia dawa yenye mimi sijui. Nijui niko na confiance na ule mganga. Na mimi hapa nikuja hapa nikamuuliza mganga, sasa natafuta na kuchanjiwa. Sasa wewe hataki mganga wangu unaniambia nini? Yeye ananiambia ndio, wewe ndio chanjiwe ile. Ile chanjo haina kitu chochote cha mbaya. Ni mkingo. Alors kwa ile qualité mbili nikasema tayari, et comme en tant que kiongozi wa population siwezi hata siku moja kusema kama population akamata ile chanjo aussi longtemps que mimi mwenyewe sioneshe mfano. Sasa mimi nakamata ile mfano. Sasa wakaaji waangalie kama wataendelea kufata mahabari za barabara ama kama watapana pia confiance kwa rais wetu mwenye alikamata aname conscience. Province ilikamata aname conscience, na sisi tunawakilisha tant que ville de ville kuonyesha kama haiko kitu kibaya kuchanjiwa na ile chanjo haina kitu kibaya. Na kama ni kitu kibaya, sasa mimi mwenye nilikamata ile chanjo tayari wanichunge kesho na kesho kutwa nifariki, basi watakuwa na preuve kabambi ya kusema kama me hata kama watu wa mingi wanawaza kama haiko eko me ile ugonjwa omwe, hata kama mimi najua kama hapa watu wengi hawaitiki juu hawakuiona hapa, me ile ugonjwa iko, na kama iko kitu gani cha kufanya? Hatuwezi itika kusema kesho ifike juu tulipuuza iturarue. Hapana. Sababu mie kesho ikifika mimi nitakuwa na raison par rapport ya donc haiko mambo ya polémique, ni mambo ya kuweza kufikiri na kuweza kuangalia jinsi gani ya kuwa responsable.
Chanjo hiyo ya coronavirus imeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia watu kujikinga na magonjwa ya virusi vya corona, ataja Rukakira Delphin, medecin chef d'antenne wa PEF Uvira.
Ndui ya kukinga watu na coronavirus imeanzishwa juu ya kuwasaidia watu kujikinga na hii magonjwa ya coronavirus. Bon, aina ya chanjo ambayo tumeleta ni chanjo ambayo inaitwa AstraZeneca. Hakuna sharti lolote lile ambalo linahitajika ili mtu apate chanjo, ila tu kuna kuwa kategori fulani za watu ambao labda hawawezi kuipewa, notama ni watu kama vile mtu mwenyewe hajaeneza miaka 18 hawezi kupewa chanjo ile. Kwa muji tunaweza kupata chanjo kwa mafasi mbalimbali.
Tunaweza kupata chanjo ku Hopital General ya Reference ya Uvira. Tunaweza kupata chanjo kwenye hospitali ya Kasenga 8e CEPAC. Tunaweza kupata chanjo kwenye centre de santé de référence ya Kavimvira. Tunaweza kupata chanjo ku centre santé de référence ya Borome, na pia tunaweza kupata chanjo ku centre hospitalier ya Methodiste Uni Nyamianda ambayo inaitwa Wanume, na pia tunaweza kupata chanjo ku centre de référence ya Kalundu.
Dr. Gervais Mkanirwa, point focal wa OMS katika jimbo la Kivu ya Kusini, ataja kuwa chanjo haiwezi kutolewa kwa raia bila kufanyiwa uchunguzi na OMS pia na viongozi wa nchi.
Sie kama wakalishi wa OMS tunaweza kuambia raia kama hii vaccin yetu haiwezi ingia, vaccin haiwezi ingia kuchanjua mu communauté kama akuyapita kuma exercice za OMS. Donc kuko maétapes za mingi zinafanyika kusudi vaccin ikuwe homologué pa au niveau ya OMS, na pale homologation ya OMS na ba autorité ya pays na bako na maétudes wanafanya juu kuonyesha kama hii vaccin ya mzuri, parce que mimi naona mubaya kama président wa république anaweza ita balete vaccin itamuia wa raia. Bora hakuna président bila raia. Ndio kusema hii vaccin ya mzuri, vilisemeka mingi sana kuma radio, kuma réseaux sociaux, mtu akakamata vaccin AstraZeneca ataanguka, atakufa, vingine watageuka maumbwa. Tuko na ushahidi. Maire de la ville mwenyewe anapokea, tunamwona anatoka naenda, hakuna kitu alishaonyesha mpaka pale, na haina hata ma effet secondaire sagisi walikuwa nasema. Lakini vitu vya ovyo ovyo sagisi vaccin zingine zinapatia watoto, atapata kahoma, atalia juu ya maumivu, ile tumea, hakuna ingine shida ya nguvu sana. Na tangia walianza vaccin mu Kongo, hakuna ile mavitu yote walisema. Walilancer mu Kinshasa, mu Sud Kivu le 10 mai, ni hakuna taka mwisha kwa rapporter kusema kama mtu alifanya ile ma effet secondaire za nguvu za kusema mtu anakufa wala anazimia wala haviyafika mu Sud Kivu mpaka leo na Mkongo mzima.
Ili uendelee kupata taarifa zetu za kila siku, usisahau kuaimer, kupartager na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata habari za kila siku. Perpetua Almas, Uvira News TV.
Uvira News TV kwa ajili yako.